Hatimaye basi, karibu tena kwenye recap ya mwisho wa Vicenzo. Mimi naitwa Winani na nashukuru sana kwa kuchukua muda wako kustream kazi zangu na kushare pia. Hiyo imekuwa ikimaanisha vitu vingi sana. Episode ya 19 inaanza, Vicenzo anawasambazia watu vichapo, ila akazidiwa kidogo, mara wakaja wakazi wengine, ndo basi tena. Kumbe hii plaza sijui ilikuwaje, wakajikuta wote humu, lakini wote wana special skills. Tak alikuwa kwenye genge na walikuwa wakimuita Lightning Scissors. Huyu kichaa alishinda medali ya dhahabu kwenye mashindano ya ngumi. Huyu mke wake alikuwa ni weightlifter, naye alikula medali ya dhahabu. Huyu mama mgawa ni lightweight boxing champion. Mtoto wake ndo anafanya vizuri kwenye boxing club ya shule. Huyu Captain Tesha alikuwa ni street fighter, lakini baadaye akaamua tu kuhamia kwenye kudansi. Toto naye alikuwa ni champion wa wrestling ya kitamaduni ya Korea inaitwa Siriam. An naye na hawa jamaa hata sina haja ya kuambia, maana balaa lao unalijua. Kwa hiyo jamaa wakachapika kinoma, mwisho mzee anasema, ah, wewe ndo legendary Vicenzo Cassano. Hivi nikuulize swali, kweli kulikuwa na gold kule chini au mlikuwa mna unaongeaongea sana na wewe kama sio mwanaume bwana? Wakaenda zao kujipongeza kama kawaida yao. Baadaye wamefika ofisini, Vicenzo anaambia Cho, niligeuka sababu bwana niliona upokee simu jamaa yangu. Anaambia sasa wale jamaa walinishikilia nikawa sina cha kufanya rafiki yangu. Kwa mageni mzee watakuua siku nyingine. Sema zile mali umewezaje kuzitoa kule chini ndugu yangu? Akamuelekeza mchakato wote. Kumbe Mamok nao walihisi kwamba kuna kitu, ndio siku ile kumuuliza. Kisha walipoelewana wakazitoa, lakini Vicenzo alihakikisha kumpa kila mwana plaza share yake. Anaambia lakini lile file nimeweka mahali iko salama kabisa, kwa hiyo hata usijali. Baadaye wanaambiana, lakini wazee, mnajua Park Sung Jun aliyemtuma huyu jamaa anatakiwa kulipia kwa ujinga wake. Eh bwana, na kweli wakaingia kwenye faili, tafuta habari zake, wakaziachia watu, wakawa wanashangaa tu ya asubuhi yake kwamba he, tunataka kumpa urais ndio yuko hivi. Then wakina Choi wako huku wanakula. Choi anamuuliza jamaa, hivi mzee anajua kwamba anayoyapitia leo ni kwa sababu yako? Jamaa anakasirika sana, anaambia usinifuatilie bwana. Janga anasema lakini jamani, na mimi juhudi zangu za kumpata Choi zinabidi zilipwe. Basi akapigwa promo na yeye mambo yake yakana mwendea sawa sawia. Jipuragi wanapata barua kutoka mahakama, wanaambiwa kwamba kesi yao haiwezi songa, maana kesi hiyo inachafua jina la mgombea, kwa hiyo itabidi kusogezwa mbele kidogo baada ya uchaguzi. Baadaye wanafuatilia agizo limetoka kwa nani, wanagundua limetoka kwa Jang mara tu baada ya kupewa promotion. Vicenzo anasema kumbe huyu jamaa anabidi apewe visit kidogo, maana anaonekana hasikii kabisa. Vicenzo akaanza na jaji kwanza, anaambia mzee, huo mchezo mliofanya msipouachia nitakuchuna ngozi. Mzee akaona ya nini yeye. Siku kadhaa mbele kesi ikaitishwa, Babel dhidi ya Geumga Plaza. Babel waliaibishwa sana kwenye kusikizwa kwa kesi hiyo, sema wale watu wakaa akiangalia sura zao zimewekwa bla, yani wale watu wa Babel wakawa wanajiuliza hii ina maana gani? Baadaye Hana anakutana na Choi, wanaulizana hivi ile kuwekwa bla ina maana gani au ndo kuuawa? Choi anaambia mimi sijui, ila kwenye hili uko peke yako. Acha hizo Choi, unajua hili ni serious case rafiki yangu. Lakini Choi akamkacha tu, ikabidi amtafute jamaa yake Anseo. Anafika pale naye anamwambia jamangu, ili jambo huko mwenyewe uzuri mimi niko timu Kasano mwenzio. Kwa hiyo jamaa anaamua na yeye aende zake jela tu, anaambia Jang M, nitafutie kesi za miezi mitatu ndugu yangu niende jela ili niweze kupona kakaangu. Jang anaambia hivi uko serious bro? Eh, niko serious kaka, yule jamaa atatuua tukizubaa. Choi yeye akaa akiandaa mipango ya kumtoa Hanseo jela, akaamua ajibambikize kesi zake ili yeye aweze kufungwa. Muda huo Jang akawa na wenzake wanapongezana kwa promotion kazini, akaamua ende nje kidogo kupunga upepo. Anafika kule anakutana na Vicenzo, anamkumbusha kwamba alimwambia akipata kila kitu ambacho anakihitaji ndo atammaliza. Kwa hiyo akamtupa kutoka gorofani. Story yake ikaishia hapo. Choi yeye akafika kwa bosi wake kule jela na kumpa mpango kazi. Bosi anasema sawa, ila nitoeni kimya kimya humu ndani. Kwa hiyo jamaa akatolewa, then Choi akashikwa kwa makosa yake badala ya jamaa. Hanseok anatoka anamteka Chayong na mdogo wake, kisha akamvuta Vicenzo kwake ili aweze mmaliza. Vicenzo anafika pale, Hanseok anampa fimbo ya hoki mdogo wake Hanseok, kisha anaambia ammalize jamaa, lakini Hanseok anakataa, kisha anampiga bro. Bro naye mwenyewe anakwepa, wanaanza kuvutana mashati. Vicenzo anamfungua kamba chap chap Chayong, wanatoka. Hanseok anampiga Chayong risasi ya mgongoni karibu na bega, kisha mwanamama anaanguka mikononi mwa Vicenzo, na episode ya 19 inaishia hapo. Final episode, Chayong yuko mikononi mwa Vicenzo, kapigwa risasi. Hanseok anataka kufyatua nyingine, Hanseok anamkamata na kumzuia brother, lakini jamaa alivyo mkatili anamuua mdogo wake, kisha anataka kufyatua kwa Chayong, kumbe mali imeisha ndani, anaamua kukimbia na kuruka nje. Vicenzo ndo anabaki kwa cheki. Chayong alhamdulillah yuko salama, lakini Hanseo akashindwa kabisa kumake it.
Sema akamwachia Vicenzo simu, anaambia wajua cha kufanya ndugu yangu. Muda huo Chayong alikuwa ameshazima, anakuja kuamka yuko hospitalini, pembeni yuko Vicenzo anamtazama. Basi mwanamama akamshukuru sana. Then Vicenzo akaingia zake plaza kumpa Ann simu amwombe waifungue wajue kilichomo. Anampa na Gulton file na kumshukuru sana kwa kumwamini. Ann anamhakikishia jamaa kwamba ile mali haituishia kwenye mikono mibovu tena. Hani ofisini analetewa karatasi, anaambiwa bosi, ukisaini tu hapa hizi kesi zinakuhusu. Anataka kusaini, mara Vicenzo anapiga, ana sita sita, akaamua kupokea mwisho wa siku. Jamaa anaambia ukimtoa Choi utapona. Unasema ukweli Vicenzo? Kweli kabisa, Mungu anakuona. Ndio. Jamaa kachana karatasi ile, toa maagizo mwanamke atoke. Hanseok naye akashona dili huko mafichoni, tutakuja kumuona baadaye. Choi anatoka, anashangaa, mbona nimetolewa mapema sana? Wanaambia sisi tumepewa maelekezo tu mama. Mara anapiga simu na Vicenzo, kisha anamsikilizisha ile voice ya yeye pamoja na Han. Wakati wanaongea akajua tu kwamba Han kamuuza, alikasirika sana. Lakini mwanamama anafika home, anawasiliana na bosi, wanaelewana kwamba amtumie hela na yeye ajitumie kama won bilioni 5, alafu wote wakimbie zao nje ya nchi. Yeye mwenyewe anaenda kupanda meli ya kwenda Mexico jioni ya siku hiyo. Vicenzo yeye akaanza mchezo wa kutrack au jamaa, akaanza na Han, lakini Han akauawa na Hanseok mwenyewe. Jamaa anafika ofisini pale, jamaa tayari huko chini watu wametamaki, ndio anamfunika mfunika wampeleke hospitali. Ikabidi amfuatilie Choi. Mwanamama karibu kaingia kwake, Vicenzo huyu hapa anatoka nje kuita security, Mr. Cho tayari kashawabana. Akaanza kuongea jeuri kama kaida yake tu. Wakambananisha mpaka kwenye chemba moja. Polisi nao baada ya tukio la kuuawa kwa prosecutor wa mkoa ikabidi search ianze, ila kwenye footage zote ikaonekana gari ya Vicenzo. Ikabidi basi waanze kumfukuzia huyo jamaa. Choi anakuja kuzinduka huko aliko, miguu imepigwa gundi, alafu anamwagiwa petroli. Akaanza kuwa mpole. Vicenzo, sikia rafiki yangu, wewe una risasi, nipige tu nimalizane kabisa. Hamna, wewe ulikuwa unasema kama mimi ni muuni. Jamaa akawasha lighter kisha akaitupa, akawa anawaka huku anajiona kabisa, yani Miss Choi. Ann naye anasoma location ya Hanseok, anaonekana anaelekea karibu na baharini. Hivyo Vicenzo anabidi atoke hapo alipo awahi kule. Ann akaamua watume wazee wa kazi kwanza wakaanze naye, maana Vicenzo asingewahi. Alafu anaambia ukimaliza ondoka mapema sana, maana polisi wanakutafuta kamanda. Wazee wa kazi wako njiani. Wewe jamaa endesha bwana, tupo kwenye project ya serikali, usiogope cheti. Hii ni STK wewe. Jamaa anahangaika gari kenyewe kadogo. Mjomba, kwa nini trekta au mbona ikimbia? Lakini bahati nzuri amefika sehemu husika, bado jamaa wapo. Basi wakapoteza muda pale Vicenzo aweze kufika, ila kwa bahati mbaya sana mmoja akaishia kupigwa kisu. Then wanaonyeshwa risasi na Hanseok. Hajakata sawa, ikapigwa ya mguu. Vicenzo kashafika pale, taka kamzima kabisa, wakaanza kumshughulikia Lee pale chini. Mara gari za polisi wakawa wanazisikia, wanaambia Vicenzo kimbia mzee, sisi tutadili nao. Basi jamaa kaondoka, polisi wanataka kumkimbiza, wanazuiwa na wazee wa kazi, wanaambia jamaa tuna mgonjwa huko ndani tusaidieni. Basi Vicenzo akapotea tu kwa namna hiyo. Akafika kwenye chemba yake, akamfunga Hanseok, anaambia kaka, so kumbuka nilikwambia kwamba utaondoka kwa uchungu sana. Sasa mwisho wako ndio huu kakaangu. Hii mashine itakuwa inachimba kifua chako milimita 5 kila baada ya dakika 5. Kwa hiyo inapiga milimita 5, inapoa dakika 5. Zikisha tena inaanza upya. Zikifika milimita 5 tu inapoa tena. Inasubiri tena dakika 5, inapiga milimita 5 inapoa mpaka pale ambako jamaa atakufa. Jamaa anambia Vicenzo usifanye hivyo kaka, nipige risasi tu. Anafika eneo kukutana na jamaa zake, wanaambia kaka shika hii passport, afu uwahi ndege nusu saa lijalo. Anawashukuru sana. Wanaambia hata sio sisi, ni director Tai. Da, mshukuruni sana mzee. Mara Chayong naye na Namu anaingia. Chayong anamkumbatia na kumuaga. Wanaambia ukishindwa kuja basi tupige tu hata simu utujulie hali. Lakini Chayong anashindwa kabisa kujizuia, analia sana baada ya mshikaji kumuaga. Miezi kadhaa mbele imepita, watu wa plaza kila mtu ameachiwa dhahabu ya kuendesha maisha yake. Bolton File nayo imerudi sehemu yake, lakini hakuna aliyesikia habari za Vicenzo tena. Siku moja Namu anakuja na mwaliko wa ambassador kwenye siku ya uhusiano kati ya Italy na Korea. Mwanamama anaenda zake pale, anatazama sanaa. Mwanaume anakuja nyuma yake, anaambia good evening madam. Anageuka ni Vicenzo, anamuuliza uko salama wewe? Mwanaume anauliza wewe umefikaje hapa? Anaambia nimeingia na wakuu, ila kesho nitaondoka. Mama alivyosikia akawa disappointed sana kwamba kumuona jamaa itakuwa ni kwenye matukio kama hayo tu. Anaambia lakini waweza kuja kwenye kisiwa changu nimekinunua huko Malta. Mwanamama anasema basi sawa, alafu anaongoza zake njia kutoka nje. Vicenzo akaona hapana, anamkamata, anamsogeza zero distance, anampa kisi mchuchu. Anaambia unajua nini? Hata sisi wahuni huwa tutapenda pia. Ikabidi ambusu tena, yani Chayong hakikishe kama ni kweli au anaota. Kisha wanaagana kwa matumaini ya kwamba siku moja Chayong atakuja Malta. Na hapo ndio mwisho wa series ya Vicenzo. Mimi naitwa Winani, asante sana kwa wewe uliowekeza muda wako na kutazama recap hii. Naamini umeenjoy, nami nimefurahi pia kuendeleza community ya wapenzi wa movie. Stay tuned kwa sababu mwisho wa moja ni mwanzo wa lingine. Until next time, bye bye.